Kuna wakati ukitazama saa basi utaona muda wenye namba zinazofanana fanana, mfano saa 9 na dakika 33 kwa Kiingereza au saa 3 na dakika 33 kwa Kiswahili au saa 2 na dakika 22 au saa 8 na dakika 22 kwa Kiingereza. Sasa vipi nikikuambia kuwa namba hizi zinazofanana basi zina maana fulani katika maisha yako ya kila siku? Katika tamaduni za wenzetu watu weupe, wao wamezipa jina namba hizi, wanaziita angel numbers, na wanaamini kuwa namba hizi zenye kufanana fanana basi zina nafasi fulani katika maisha yao, hasa pale ambapo umefikia hatua hujui uelekeo halisi wa maisha yako. Kibongobongo tunaweza kusema umetingwa na haujui ufanye nini, au huna uhakika wa jambo fulani au kufanya maamuzi fulani. Sasa kiufupi, angel numbers thamani yake huanzia 000 mpaka kufikia 999 au 999, na zimekuwa zikitumika kama mwongozo wa kina wa kiroho. Kila mfuatano wa namba hapo una maana yake na nguvu yake kiroho. Mfano, ikiwa utaona namba 000, tafsiri yake ni kwamba hiyo ni ishara ya green light katika kazi au mahusiano ambayo either upo nayo kwa wakati huo au unasuasua kuingia. Pia ukiona namba 111 au 111 au muda wa saa 11 na dakika 11 au saa 5 na dakika 11 kwa wale wanaosoma saa kwa Kiingereza, au hata ikitokea umepokea muamala wa aidha $1 na senti 11 au shilingi 111. Hizi zote tafsiri yake ni safari mpya ya maisha yako au mwanzo wa ukurasa mpya katika maisha yako. Pia kuwa tayari kupambana na changamoto au chochote kilichopo mbele yako. Pia namba 111 inakupa nguvu, kujiamini, motivation au uhuru wa kufanya maamuzi yako. Sasa huo ulikuwa ni utangulizi ili uweze kunielewa katika uchambuzi wa wimbo wa Angel Numbers /Ten Toes wa Chris Brown. Novemba 10 mwaka 2023, Chris Brown ndiyo aliachia audio ya wimbo wa Angel Numbers /Ten Toes. Ni wimbo ambao upo katika albamu ya Chris Brown ya 11th 11th, na kwa upande wangu naweza kusema kuwa ndio wimbo ambao umebeba theme kubwa ya albamu nzima kutokana na content iliyomo katika wimbo huu kushabihiana na title ya albamu hii. Ni wimbo ambao unaeleza ukuaji binafsi na uwezo wa kuvumilia pressure zinazotokana na mafanikio ambayo mtu ameyapata katika career yake. I lost my way somewhere in another galaxy. Too much to take these memories and the tragedy. And all of these places, all of these faces, I didn't want to let you down. And all these mistakes of mine, I can't replace it. I gotta move on somehow. Katika sehemu ya kwanza ya wimbo huu, Breezy anaeleza namna alivyopotea. Yupo sehemu ambayo haijui na hajui wapi aelekee. Na pia Breezy anaeleza jinsi kumbukumbu za maisha yaliyopita zinavyomwandama. In real life, Breezy bado anahangaika kufuta mtazamo ambao Wamarekani wengi wamemkariri nao, hasa ule wa kitendo cha kumpiga Rihanna wakati wapo kwenye mahusiano. Bado Wamarekani wengi wanamchukulia kama mshikaji fulani hivi ambaye ni mnyanyasaji wa wanawake. Ukitazama video vizuri, unamwona Breezy amebeba begi kubwa ambalo ni oversize, na imagination ambayo imetumika hapa ni ile ya wimbo wa Don't Judge Me. Begi alilobeba ni symbolism ambayo inamaanisha matatizo na pressure the fame anazozipitia. Healing energy on me. Baby, all I really need is one thing. Healing energy on me. Baby, can you make a wish for me? Healing energy on me. When it's 11:11, I need it. Healing energy on me. Baby, can you make a wish for me? Sehemu hii Breezy anaeleza haja yake ya kujikomboa kutoka sehemu ambayo yupo na kuitaja 11:11 ni namna ya kuonyesha kuwa amepata green light ya kumove on na haijalishi majanga mangapi yanamrudisha nyuma. Na hapo ndiyo maana nilianza kukusimulia kisa cha hizi namba ambazo wenzetu wanaziita angel numbers na wanaamini kuwa zina msaada fulani katika maisha yao. Kitu kingine hapa cha kuelewa ni pale ambapo Breezy anasema healing energy on me, baby can you make a wish for me. Si kwamba anazungumza na mpenzi wake, hapana, bali anatoa nafasi ya mtu mwingine kusema au kufanya jambo ambalo litamsaidia na kumpa support fulani. Pia ukiangalia vizuri visuals, unamwona Breezy anazama ardhini. Tafsiri yake ni kutuonyesha uzito wa changamoto anazokutana nazo katika career au maisha yake kwa ujumla. Na pia anaonekana akinyoosha mikono juu katika ishara ya kuomba msaada huku akiwa anatamka maneno hayo. Anxiety, don't let the pressure get to your head. You know we play for keeps, don't let it go over your head. Heavy stepper, I got too much weight on this. You can see the diamonds, don't complain on this. We was hustling, you niggas got no say on this. I'm just being honest.
I'm moving steady. You can't buy success, ain't got no sell on it. You know that God did it, he never gonna fail on us. Hapa Breezy anaonyesha kuwa mafanikio yanapokuja hayaji tu simple, ila yanakuja na changamoto zake. Anaonyesha hustling ambazo amepitia mpaka kufika hapo alipo, haikuwa rahisi. Akiwa anamalizia wimbo huu, Breezy anataja nafasi ya maombi ya mama yake katika Maisha yake pale ambapo anasema, "Mama pray for me so I won't fold." Kwa ujumla, Angel Numbers 10 Toes ni wimbo wa inspiration sana, unaoelezea jinsi Chris Brown anavyoevolve kwenye mziki wake pamoja na Maisha yake, tofauti na vile ambavyo unaweza kuufikiria kwa mara ya kwanza ukiwa unaona video yake. Kwa upande mwingine, unaweza kusema ni wimbo wenye kusifia ushetani kutokana na visuals ambazo zimetumika, ila ukikaa vizuri ukasikiliza pamoja na mashairi yake unaweza kupata maana zaidi ya hapa. Keep watching Daniel Podcast, na pia unaweza kunifollow kupitia Instagram au TikTok yangu kwa jina hilo hilo la Daniel Podcast. Tupige story zaidi.